Shakate balas. Oh, Zano shalabo.
Nimempata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa nduguye Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake wa sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kaini, kama ukitenda vyema, Bwana anamwambia, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Kaini na Habili. Kaini na Habili ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Familia yao ilikuwa ni familia inayomcha Mungu. Kwa hiyo wakawa wamewafundisha namna ya kumcha Mungu na namna ya kumtolea Mungu sadaka. Amen. Maandiko yanatoa sifa zao watoto wawili. Mmoja alikuwa mfugaji, mwingine alikuwa mkulima. Sasa maandiko yanasema kulikuwepo muda ambao walikuwa wakimwendea kumtolea Mungu sadaka. Nafikiri walikuwa wanafanya hivyo kila mwishoni mwa mwaka au mara moja kwa mwaka. Haya ni maneno ambayo tumeyafundisha mara nyingi, lakini naomba yasikie vizuri yanavyoweza kutenda kazi. Kaini, maandiko yanasema Kaini akayabeba mazao yake akayapeleka mbele za Bwana, na Habili akabeba mifugo yake akaipeleka mbele za nani? Za Bwana. Na ndio maana sema tu hizi nyakati zimekuwa nyakati za hela. Sadaka unatoa kile ulichonacho, unatoa kile ambacho unashughulika nacho. Amina. Hiyo ndiyo sadaka pia. Sema sasa hizi zimekuwa nyakati za hela, kama mtu akitoa sadaka, yani akitoa fedha anaonekana ametoa nini? Sadaka. Na nafikiri maeneo yote. Amina. Lakini zamani haikuwa hivyo. Mkulima anapeleka mazao, mfugaji anapeleka mifugo, mfanyabiashara anapeleka biashara. Hivyo. Kwa hiyo ndio ulikuwa utaratibu wa kumtolea Mungu sadaka. Maandiko yanasema tofauti yao ikawa ni ipi? Kaini alipopeleka sadaka akaenda kwenye mazao. Haleluya. Na maana kama yatule michori ange mpelege akatwale mtashekwire. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama vile kuile wenda bikabili ebifu. Unajua sadaka ya kipindi kile ilikuwa inahitaji imani, na ndivyo ilivyo sadaka leo hii. Sadaka ya kipindi kile ulikuwa unaibeba sadaka, mnakwenda pale mnajenga madhabahu, unaweka sadaka yako pale madhabahuni, alafu mnaweka moto, unaiteketeza ile sadaka. Amina. Alafu moshi ukipanda ukaenda moja kwa moja, unajua sadaka yako imefika. Ukiona moshi wako umepanda ukapiga kona, sadaka yako haijafika. Maandiko yanasema Abili yeye alipotaka kuchukua wanyama akachukua wanyama walionona. Halo? Akachukua wanyama walio, alafu wa mzaliwa wa kwanza. Akachukua walionona akawapeleka. Huyu Kaini yeye akaangalia hivi akasema, sasa tunavyokwenda kuteketeza kwani vina maana gani? Si vya Mungu tu. Akachukua vyovyote, wakaenda wote mbele za Bwana. Walipofika pale, huyu akaandaa sadaka yake na huyu akaandaa sadaka yake. Wakaweka moto. Walipoweka moto, moshi wa Abili ukapanda moja kwa moja, ikawa ni kwamba Mungu ameikubali sadaka ya Abili. Wa Kaini ulipopanda moshi ukapiga kona.
Kwa pale pale akawa amejua sadaka yangu haijafanya, haijafika. Maandiko anasema Kaini akamchukia Habili moyoni mwake. Akamchukia Habili moyoni mwake. Kwa nini sadaka yake imefika na ya kwangu haikufika? Amina. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini una ghadhabu? Haleluya. Na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7 akamwambia, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Halo? Halo? Kwa Mungu anajaribu kuongea na nani? Na Kaini. Hutakiwi kuwa na hasira, hutakiwi kukasirika, ila bado unayo nafasi ya kufanya tena na tena na tena, na utapata nini? Utapata kibali. Haleluya. Haleluya. Lakini akamwambia kama hautafanya hivyo, dhambi iko inapiga hodi. Inapiga hodi mlangoni. Mlangoni sio hapa, inapiga hodi moyoni mwako. Amina. Lakini nakupasa uishinde. Mungu akamuonya kabla. Mara nyingi mtu anapokuwa anataka kupotea au kuharibika, hata ukimuonya, mara nyingi yale maneno hayasikii. Halo. Wale wanasema ngoto kunjukalafa tikaulira nzamba. Kwa hiyo Mungu akawa amemuonya Kaini, kama ukitenda vema utapata kibali. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Habili yeye amejipelekea sadaka ambayo anajua hii Bwana atafanyaje. Na ndio maana iko hivi, mtu yote ambaye ana moyo wa kumwabudu Bwana, mtu ambaye ana moyo wa kumpenda Bwana, haleluya, maisha yake huwa yaoni kuwa ni kitu isipokuwa Bwana wake. Hii chukulia hata kwenye mapenzi ya dunia. Ukimpenda mtu huwa ujioni wa thamani, uko tayari ulale njaa ili yeye ale. Sio, unanielewa vizuri? Hapo umependa, uko tayari wakimtukana yeye kule mtaani, wewe unayabeba yale matusi kwamba unajua unamsingizia, unakuwa uko tayari kumtetea kwa gharama zozote. Siku zote mtu mwenye kupenda huwa hesabu gharama. Eleweka vizuri. Kwa hiyo tutakapompenda Mungu hatutahesabu gharama, hatutaangalia tumefanya nini kwa Mungu, bali kila wakati tutakuwa tuna shauku ya kufanya jambo jipya mbele za Mungu. Huko ndiko kumpenda Mungu. Yaani kuna wakati tunakaa na shauku, shauku, shauku ya kufanya jambo kwa Mungu. Kwa hiyo Kaini ni wazi kwamba moyo wake pamoja na kwenda kumtolea sadaka, moyo wake haukuwa na mapenzi ya dhati pamoja na nani? Na Mungu. Haleluya. Na ndio maana Mungu alipokataa kuipokea sadaka yake, kwa sababu sadaka yake tayari tumeshaona kwamba ilikuwa ina mapungufu. Sasa akamkasirikia Kaini, akaona kwamba yawezekana sadaka yangu haipokelewi kwa sababu ya akamkasirikia Habili. Sadaka yangu haipokelewi kwa sababu ya Habili, inabidi Habili aondoke ili sadaka yangu inakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hasira akaiweka kwa ndugu yake. Kwa nini amekubalika? Amekubalika kwa sababu amefanya vema. Halo? Halo? Amekubalika kwa sababu anafanya vema, amefanya vizuri. Siku zote mtu mwenye ila ndani, mwenye uovu ndani, huwa haoni kama wenzake wanafanya vizuri, anaona wanafanya vibaya, alafu anaona yeye anaonewa. Na naomba nikupe hili jambo likusaidie. Haleluya. Kama hujasema unaonewa, angalia kwanza wenzako wanafanya nini. Kama hujasema kwanza mimi wamenionea, mimi hawanipendi hapa, mimi hapa kila jambo naona tuna zote wananirushia mimi. Angalia kwanza wenzako wanafanya nini na wewe unafanya nini. Kaini alifanya vibaya, Habili akafanya mema. Habili aliona kwamba vyote alivyo navyo ni kwa ajili ya nani? Ndiye mpenzi wake, ndiye mtu ambaye alikuwa anapenda kusikia habari zake, kumwabudu anapenda, kila jambo anapenda. Anasema tunavyokwenda kumtolea sadaka, ngoja nimchukulie vitu vizuri vizuri, nimpelekee Bwana wangu. Nimpelekee Bwana wangu. Hata sadaka leo hii ni ngumu. Mtu akianza kutoa sadaka ya mchungaji. Ndivyo naviona Bwana hapa ndio wanaleta. Hujui unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukianza kutoa sadaka, unaidirect kwamba ni ya kiongozi wa dini, umekwama. Kwa sababu kiongozi wa dini hana baraka. Kiongozi wa dini hana majibu ya watu. Amen. Ila Mungu ana majibu ya nini? Ya watu. Yeye yupo kwa ajili ya kutoa njia na mwongozo. Haleluya. Haleluya. Na wala ukitaka kumfurahishe Mungu, usifanye jambo ukitegemea kwamba na wengine watafaa. Yaani fika tunasema kwamba leo unakwenda kufanya usafi kanisani, nisipofanya mimi atafanya nani? Okay, ni mimi. Hata kama watakuwepo wengine, jione kwamba wewe una deni kubwa la kufanya jambo kwa ajili ya Mungu. Hapo umefaulu. Umefaulu mbele za Mungu. Simple. Yaani kwa jambo lote ambalo unalifanya mbele za Mungu, wewe ujione bado una deni. Kama unadaiwa bado, kama hakuna ulichokifanya bado. Mungu anapenda watu wa namna hiyo. Anasema yeye Mungu anakaa kwenye mioyo iliyopondeka pondeka, mioyo iliyoshuka, mioyo inayompenda pia, ambayo haina ila. Halo. Unajua unapokuwa huko ibadani, popote pale unapokuwa unaabudu, jifunze ukae na watu wanaompenda Mungu. Unaweza ukaa na mtu anaweza kukwambia, sadaka leo kwa kweli wameiweka, umeiona? Hapa mpaka huyu awe tajiri. Unanipa masikio vizuri mtu wa Mungu. Kuna watu umekaa nao au ndio uliona? Sasa unakwenda kutoa sadaka, yenyewe wameshapiga hesabu kwamba hapa ni sana pesa 5 5 5 5 5. Aje pesa zote hizi. Haleluya, haleluya. Ukiona mtu anaongea hivyo, ujue una adui pembeni mwako. Angalia sije akakuua wewe. Anaweza akaua hata nia ya kutoa sadaka, anaweza akaua hata nia ya kusali, anaweza akaua hata nia ya kufanya jambo jema mbele za Mungu. Kwa lazima ujue una watu wakina nani. Sasa huyu Habili alitekeleza majukumu mengine. Mungu alipokuja akamwonya baada ya kusikia. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Na watu wenyewe namna hiyo huwa hawapataki au huwa hawafanikiwi hata kwenye maisha yao, kwa sababu hata majirani zao, hata jamaa zao, hata familia zao, hata ndugu zao wanapofanikiwa wanaanza kusema hizi wanazipataje? Huyu hapana anafanya nini? Watu wenye mioyo namna hiyo huwa waendaji popote. Halo? Halo? Kwa hiyo Habili, Kaini akaendelea kughadhabika moyoni mwake. Sasa ndugu yake Habili, yeye alikuwa na furaha, kwanza ana furaha, amepata kibali mbele za nani? Za Bwana. Hii tunaiona hata ukipata kibali mbele ya jamii, bado kuna mtu atakuja kueneza ubaya wako ili kibali chako kiondoke. Au watu tunakaa nao kwenye jamii, ukipata kibali hata serikalini, ukipata kibali mtu anasema wewe huyu umjui vizuri, umjui vizuri. Au wote ni wakina Kaini, wafe kwa jina la Yesu. Hawafai, kwa sababu wao kazi yao ni moja, hawafurahishwi na furaha yako. Unapofurahi wao lazima wawe na cha kuzungumza. Hapo simuona amefurahi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Kuna watu wa namna hiyo wengi wengi, hata kwenye vyama mlivyonavyo vya ujima, vya mchangiano, vya kuweka na kukopa, nani, utasikia mtu anakuja na kupiga biti. Mwingine anaweza kama mtu wako wa karibu, hapo unasemaje? Unajua nini? Huyu anaongea tu kwa sababu nimefanikiwa, anaongea tu. Waweke mbali, hawafai. Waweke wapi? Waweke wapi? Mbali. Kuna watu hawafai, hawafurahii hatua zako. Ina maana pale Kaini kama angelikuwa na hofu ya Mungu ndani, angesemaje? Kwa nini Habili amefanikiwa na mimi nifanye nini nifanikiwe? Angejitafutia sifa njema. Lakini bado Kaini alipata, bado Mungu alimwendea akamwambia, ukifanya vema utapata kibali, ila usipofanya vema Dhambi iko inakuotea, iko mlango. Dhambi huwa iko moyoni mwetu. Dhambi iko wapi? Inaangalia hapo ukwame wapi? Haleluya. Sasa Habili mwenyewe alikuwa hajui chochote. Hana habari kwamba ndugu yake amekasirika. Kwanza Habili hana mashaka na ndugu yake kama anaweza akamfanyia kitu kibaya. Amen. Kama wewe jinsi ambavyo unasalia hapa una mashaka na watu unaosali nao. Unasema leo si kwa Yesu, si kwa Yesu ni wamoja, acha umoja utakufa na watu unaosali nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Utukufu. Usio ukalizika na ile ya kwamba fulani asali naye. Kusali naye sio issue, sio tiketi ya ukaribu. Kusali tunasali pamoja ndio, lakini pia mimi na mambo yangu, moyo wangu wa kwangu na Mungu na mambo yangu yanayomhusu Mungu, wala yakuhusu wewe. Kusali pamoja sio issue. Sio nini? Isiwe issue ya kusali pamoja kama kwa tunasali pamoja tujuane. Huu ndio upendo wa Kristo. Hakuna cha upendo wa Kristo. Kwani wakina Kaini na Habili hawakuwa na upendo? Watu tunapendana, unapokuwa mambo yako hayaendi, mambo yako yanakwama, hayana kibali, hauna nini, hapo tunapendana. Nasema kwamba alafu na wewe unajivunia sema huyu jamaa huwa ni rafiki yangu wa damu. Kwa kweli kwenye shida huwa ananijali. Si kweli. Anakujali kwenye shida, ile siku ukifanikiwa atakuacha. Naeleweka wana wa Mungu? Naeleweka wana wa Mungu? Hawa ndio watu ulionao. Watu hawakuachi wakati wa shida siku hizi. Siku hizi watu wanakuacha wakati wa mafanikio. Halo? Watu wanaokufuata wakati wa mafanikio ni wale watu ambao walikuwa hawakujui. Wale waliokuwa wanakujua ukifanikiwa watakuacha wenyewe. Watakutengenezea na sababu kwamba siku hizi unajidai. Kipindi cha nyuma tunasema kwamba akufaye kwa ziki ndiye rafiki. Halo? Hiyo ilikuwa ni nyuma. Sasa hivi kwa ziki wanakufaa wengi. Watakuja wengi, watakupa na moyo. Watu wako wa karibu watakuwa pia jitahidi fanyeje. Alafu ukianza kupenya, hao wao ndio watakaanza kuweka vikwazo, sababu na nini, ili mambo yako yafurugike kabisa. Naeleweka sieleweka vizuri? Kwa hiyo Kaini akamuita nduguye, akamwambia kwenda kule uwandani, twende kule uwandani tukakae kule tukacheze. Na huyu anaenda hana hili wala lile, kwa sababu Habili alikuwa mdogo. Kaini akamnyonga, akamuua. Alipomaliza kumuua akamweka hapo. Amen. Alafu akarudi huko. Mungu akamuuliza mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Nasikia majibu haya. Haya ndiyo majibu ya muasi siku zote. Ndiyo majibu ya muasi siku zote. Na wewe kama una kauli za namna hiyo hata kwenye familia, wewe ni muasi. Sina majibu hayo yapo kwenye familia. Kwamba vipi imekuwa kwaje? Yaani unajibu na wako utafikiri wamekuuliza jambo baya. Kumbe ni jambo dogo la kutoa maelezo kidogo. Ukiona wewe unajibu kwa ukasirika, wewe ni muasi, wewe ni Habili pia. Inawezekana ni uzao wake. Kaini. Wewe ni Kaini, sio Habili. Wewe ni Kaini kama unajibu kwa kuwaka. Haleluya. Mungu akamuuliza, yuko wapi Habili ndugu yako? Mbona simuoni? Akamjibu, akamwambia, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kiburi. Kwa hiyo ukianza kusikia mtu ana majibu ya shortcut, unajua hapa kuna uovu unafanyaje? Unafanyika. Majibu ya shortcut. Unakuuliza leo umechelewa wapi? Iwe kawambao. Halo. Jambo lilikuwa dogo. Umechelewa ndio, ni moja ni mbili. Yaani una maelezo au una shortcut. Tena umekasirika, umewaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamjibu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu? Hizi kipi bora? Pale kilikuwa ni kitendo kidogo cha kuchukua sadaka, akachukua mazao mazuri, akaenda akatoa sadaka. Lakini akaona hapana, sadaka sitoi, ni bora mtu afe. Ni bora ni mnyonge afe. Hafai kuishi huyu. Halo.
Unamuua mtu kwa sababu ya mafanikio yake. Ipo sana kwenye jamii. Mtu anapomaliza kufanikiwa utasikia ndugu zake wanasemaje? Wanasema siku hizi alijidai, hatujui kama ni ndugu yake. Hajajidai, nyinyi ndio mmejidai. Kama una ndugu yako amefanikiwa sema amejidai, wewe ndio umejidai. Eti kisa alifanikiwa, unataka uingie kwake, unye na kwenye makochi, ukojoe na kwenye makochi kwa sababu ni kaka yako. Akikutukana anasema wifi tayari, wifi ana shida huyu. Ana shida, alimgeuza moyo wa kaka yake, hajamgeuza moyo, wewe ndio una tatizo. Wewe ndio una nini? Sasa wewe kwa sababu kaka alifanikiwa, si dada alifanikiwa, nataka ukifika pale ukojoe na kwenye makochi. Unafikiri utakwenda ukiwa mtu mwema, mtu akufikiria vibaya? Hata kuwazia vibaya. Halo. Unaweza kuleta ustaa kwamba hii ni mali ya baba, mali ya kaka, mali ya kwako, ni ya kwako. Ni ya kwako wewe. Kwa fuata taratibu. Kama unaamka saa 11, amka saa 10:30. Kuna mtu ananichukia hapa. Kwamba alipooa yule mwanamke alimbadilisha moyo. Wewe ndio umebadilika moyo, sio yule mwanamke. Yaweza hapa mimi najua hapa na wanawake wengi waliofanikiwa. Inawezekana una marafiki wanakuchukia, una marafiki, una ndugu, una nini, wote wanakuchukia. Wajinga. Halo? Halo? Abili anauawa kwa sababu ya kujipatia kibali. Ilikuwa ni jambo dogo la Kaini kujifunza kwa nini Abili amepata kibali. Amefanya vema, na mimi nifanye vema nipate kibali. Hata kanisani hapa, kanisani ukiwa mtoaji wa sadaka sana utaanza kuchukiwa. Unafikiri nadanganya? Kanisani hapa, yaani unasema hivi, nashukuru Mungu mambo yangu yamenyooka, tunaanza kuangalia mara ya kwanza kamera. Nashare mengi tunapocha. Yaani tunaanza kuchukia sisi wenyewe humu kanisani. Huyu atakuwa anajigamba huyu. Anajigamba ili tujue kwamba anafanikiwa. Pendekeza, unaweza kanisani mara umetoa sadaka, mara unatoa nini, mara unatoa nini? Yaani kama vile unatoa ufadhili kanisani. Huyu anatoa wapi? Atakuwa naye ni wa kuzimu. Huyu swaliwa mtoto wale wa. Yaani utakusanya taarifa. Naongea na Kaini hapa au naongea na Abili? Amen. Sasa Kaini ataanza kukusanya taarifa kanisani kwa sababu kuna mtu anafanya vema. Siku zote mtu anayefanya vema atakubalika tu. Yaani hata ufanyeje atakubalika. Waumini hawachelewi. Utasikia anasema huyu mchungaji ana upendeleo. Yaani wao wanawapenda wenye fedha, kwanza kwa wapende wa kina nani? Kwani kanisani anachelewaga hayo? Unasikia mtu anasema yaani mchungaji ana upendeleo. Yaani ukiwa na chochote anakuona wewe wa maana. Hayo maana kwanza anasemaga maskini. Wewe kuta tajiri analalamika hivyo kama mchungaji anapendelea wenye fedha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anatoa dhabihu. Jamani, sio kanisani tu, hata kwenye jamii. Kama kuna wifi au kuna shangazi au kuna mamdogo anakujali, wewe unamuombea asifwe. Uongo kweli? Unamwombea asifanyeje? Yaani hata akiumwa na Yesu umeumwa wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna huwa anakujali. Haleluya. Kutoa huwa kunafurahisha moyo wa mtu. Nilisema hata hapa Jumapili nilisema neno hilo hilo. Nikasema mtu anapotoa, amen, anafurahisha moyo wa Mungu sana. Angalia, Mungu ametuumba si kwa mfano wetu. Kwa kama sisi tunakasirika na Mungu anakasirika pia. Kama sisi tunafurahia tunapofanyiwa vizuri na Mungu anafurahia zaidi. Kwa sababu sisi ni mfano wake. Halo? Halo? Anafurahia. Wewe una mtoto hapo, yaani hata kama una watoto 10, mtoto mmoja alikuwa umpendaye kwa sababu ya tabia mbaya. Akianza kusema mama upo, naona M-Pesa imesoma. Alikuja mama mmoja hapa juzi. Mtoto wake alitumia milioni 2, alikuwa anadaiwa benki. Sasa alikuwa hajui kama mtoto wake alishafanikiwa. Haleluya. Tukaja hapa alikuwa na madeni hivi kibao. Ana madeni, anadaiwa benki, anadaiwa si wapi, anadaiwa wapi kwenye vyama. Yaani anadaiwa kila kona. Sasa akaja hapa tukafanya maombi. Sasa baada ya muda mwanao akamwambia mama unaendeleaje? Naendelea vizuri.
Na ni mtoto wake ambaye kwanza alikuwa kwenye mahesabu yake. Haleluya. Yaani ndio kuna wale watoto ni kama nilizaa tu, huyu nilifanyeje? Huyu nilizaa, nilisukuma. Yaani haumpendi, yaani ni mtoto kama yaani ndivyo unamchukulia hivyo. Yesu alinifungukia. Akashangaa sana, anamwambia mama, mbona siku hizi mama uko hivi? Akasema mwanangu, nina madeni nataka kuniua. Unadaiwa kama shilingi ngapi? Akasema na madeni mengi. Nadaiwa, akamwambia nadaiwa milioni 2 na hela. Ah, sawa, akamtumia milioni 2. Kwa hiyo mama hajaelewa, yeye hajaelewa. Ile milioni 2 hapo anajua kama ni 20,000. Haleluya. Mimi kaenda kusoma nikakimbia. Kumbe ni milioni kiwewe. Akaenda akalipa kwanza mikopo yake ya benki. Amina. Baada ya kama wiki moja akamtumia tena nyingine milioni. Wewe huyo sasa hivi ndo mtoto. Yaani kwanza alikuja hapa alimletea sadaka. Ni wiki jana alimletea sadaka 50,000 naikumbuka. Akasema nimekuja kumtolea sadaka mchungaji, huyu mtoto Mungu kwa kweli amfanikishe zaidi kwa sababu sasa hivi ndio mwanangu nayemtegemea, nayemwangalia. Wengine waliokuwa wanaangalia sio watoto tena. Kwa nini? Kuna dhabihu imepandwa. Kuna dhabihu mtoto ameipanda kwa mama yake, ndio maana mama yake mapenzi yote amehamishia kwake. Kwa hiyo huwa kuna nguvu kwenye dhabihu. Angalia viongozi wa serikali, utakuja hapo unatuambia utafanya maendeleo watu wakakuelewa. Kama unagombea, panda panda dhabihu kidogo uje uone. Ah, huyu nampa kura, nampa kura, hata kama ni muuaji. Amen. Kwa nini? Kwa sababu kutoa huwa kunafurahisha moyo. Kufanyaje? Kutoa kwa mtu yeyote. Wewe ukasema kwa jamii wanakuchukia kwa sababu una hela. Wewe watu wape mkate kidogo 500, 200, 400 nini, wape chumvi na nini. Utashangaa mtu unaanza kupata mashabiki. Haleluya. Hata kama hata utakuwepo watakutetea. Lakini sio wale ambao ulifanikiwa, ambao mlikuwa mna shida pamoja, alafu kafanikiwa. Hao hawakutetei, hata wape nini? Hata wape nini? Hao hawakutetei hao. Lakini wale watu ambao mnajuana vizuri hapo, chochote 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 unachowapa, wao wewe ni mtu wa maana. Unakuwa mtu wa maana kwao. Umeona maana ya kutoa? Kutoa kunagusa moyo sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Kaini akajibu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hiyo ndio alilojibu Kaini. Alilojibu nani? Kaini. Sasa Mungu alipomwangalia Kaini akaona ameshakuwa muovu. Mungu anamwambia mstari wa 10, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Naomba dake point hii. Kumbe mambo tunayofanya katika ardhi, haleluya, yanaweza yakalia pia. Yanaweza yakafanyaje? Yakalia pia. Sio moyo wa Habili unamlilia. Haleluya. Sio matendo ya Habili yanamlilia. Ila damu ya Habili Mungu anasema inanililia kutoka kwenye nini? Niko huku mbinguni nimekaa, lakini nasikia hali zinalia, kuna damu inalia ardhini. Haleluya. Haleluya. Kuna damu inafanyaje? Inalia wapi? Inalia wapi? Nini? Kama damu inalia Mungu anafanya nini? Mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Alafu na Mungu anamlaanije? Anamwambia katika ardhi ile ile uliofanya mabaya yale yale, umelaaniwa wewe katika ardhi yako. Katika ardhi ile ile. Halo? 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 Mungu anamwambiaje? Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Si kwamba atakapolima hatavuna, atavuna. Haleluya. Atavuna. Si kwamba hatavuna, atafanyaje? Unajua kuna watu tuko nao hata vijijini wanalima sana, ila tubalekela kushaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu uko nao wanalima sana, ila hawaachi kufanyaje? Hawaachi kushaka. Bwana Yesu asifiwe. Kushaka kwa Kiswahili tunaisemaje sasa? Hawaachi kuemea. Kuemea sio kushaka. Kuemea na kushaka ni vitu viwili tofauti. Yaani unakuta mtu analima sana, analima analima analima, lakini bambio unaweza kusema kuemea, lakini kuemea sio Kiswahili kizuri. Bado haachi kuemea. Ina maana yeye alimaga yote ni kama anaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, anaweka kwenye nyumba ambayo inapanya wengi, anaweka, yani hana mafanikio. Halo. Lakini kuna mtu alimi sana bado anawatunza wengine. Kuna ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kuna mtu kila akiamka kila siku anaenda kazini, anaenda kazini, lakini kazi yake ni kama hewa. Alafu unatoka kazini unakwenda kuomba wale ambao wafanyaji kazi mara kwa mara. Baraka ya Bwana inapokuwepo, jambo lolote hata iwe dogo litawatunza wengi na watafurahia watu wengi. Lakini baraka ya Bwana inapokuwa haipo, hata uwe na mambo mengi itakuwa ni kama hewa. Akamwambia, umelaaniwa wewe katika ardhi, utakapoilima hii ardhi haitakupa matunda, haitakupa matunda. Halo, naongea na watu hapa. Inawezekana wewe ni uzao wa Kaini. Si kwamba hii laana ilimwathiri Kaini, maanake iliathiri watu wote wanaotokana na Kaini, uzao wake wote. Wengine wanazaliwa hawajui shida ni nini, yaani wenyewe sasa anamwambia ardhi haitakupa matunda na utakuwa kama mtoro duniani, hautakuwa na makao. Unajua kuna fika kama watu wakimbizi, samahani kama wewe ni mkimbizi ulikuja huko ukimbizi, yaani unajiulizaga swali, mara leo umefukuzwa Tanzania, mara huko Rwanda, mara huko Burundi, mara huko huku. Yaani unawezekana wewe utakuwa unaweza kuwa uzao wa Kaini wewe. Kwa sababu sasa hutakuwa na kikao duniani, hautakuwa na pa kuishi. Utakuwa unakaa hapa kidogo mara unaondolewa hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Kuna watu wananichukia. Inawezekana wewe ni uzao wa Kaini. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Hata kwenye ndoa unaweza ukawa wewe ni mtoto wa Kaini. Unaolewa na leo Juma, kesho na Petro, kesho kutwa una Timothi, kesho kutwa una Joshua, kesho kutwa utaolewa na wangapi? Wewe utakuwa ni uzao wa Kaini pia. Kwa hiyo naambia hutakuwa na kikao duniani. Utakuwa mtoro. Halo. Tuwe kupata jina la Kaungezi hapo. Kaungezi ni uzao wa Kaini. Mungu akamlaani. Akamlaani kwamba genda ubunge. Kwa nini? Aliimwaga damu ya ndugu yake. Na Waswahili wanasemaga kwamba malipo ni hapa hapa dunia. Ukimfanyia mtu ubaya, ipo siku ubaya utakurudia. Na ubaya ukikurudia wewe unakurudia na change. Yaani wewe unakurudia umejidabu, umejiongeza. Usifanye ubaya kwa mtu. Furahia mwenzako anapofanikiwa. Ukifurahia mafanikio ya mwenzako, wewe utafanikiwa zaidi. Huwa nawaambia sana hapa, ukimwona mtu aliyefanikiwa ukaanza kusema huyu ni wa Freemason, huyu ni wa kuzimu, wewe utakufa na umaskini mpaka Yesu anarudi. Idake hiyo mtu wa Mungu itakusaidia sana. Usimlaumu mtu yote aliyefanikiwa. Amefanikiwa kwa mikono ya shetani, kwa mikono ya kwa wewe haikuhusu kwa sababu kuwepo. Wewe ulichokiona ni mafanikio ya. Sasa mengine unayatoa wapi? Wewe si Kaini. Juzi niwaambia hapa, kama uko kwenye kanisa linalopinga miujiza, hautokaa upate muujiza. Uko kwenye huduma inakwambia hakuna vya miujiza, maana vya uongo, vya miujiza vile hivi ni mazingaombwe. Wewe utapokea mazingaombwe, wengine watapokea miujiza kwa sababu hawaipingi. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa kitu ambacho unakipinga, ambacho unakaa unaambiwa kukipinga pinga. Akupe cha nini? Mungu akupe hela wakati wewe ndio unawaita Freemason. Ila wewe akuite Freemason.
Naeleweka vizuri mwana wa Mungu. Kaini alifukuzwa. Unajua kufukuzwa kubaya, yaani kufukuzwa duniani wakati huko duniani. Sasa hauondolewi ila utapata faida ya dunia. Halo. Kwa sababu ile laana sio ya Kaini, ile laana ni ya Kaini na wote watakaotoka kwenye viuno vyake. Kila atakayekuwa anatoka hii damu ya nani? Huyu ni wa Kaini. Huyu ni wa nani? Huyu ni wa Kaini. Huyu ni wa nani? Wa Kaini. Huyu ni wa nani? Wa Kaini. Ana laana endelevu. Ndio hii naingia kwenye ndio familia zinazokutaka. Yaani leo kuna familia ambazo zina matatizo yanafananaga. Humu anajiuaga humu. Yaani kuta hizi familia zinaona kwamba humu anajiuaga, babu yao alijiua, si na nani yule alijiua. Na huyu hapa sio ajabu kujiua ni kwa humu. Ni familia hii. Amen, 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 amen. Ndio hiyo speed, ile roho inakuwa iko inatembea. Nguvu ya maneno iogope sana. Haleluya. Msipende hata laana za kutoka kwa wazazi. Msipende hata kidogo. Inawezekana sikuasi, inawezekana kuasi uzao wako. Hapo anasema mbona mimi sikufanya? Mna ni maneno tu. Ananisema vibaya, ananilaani, lakini mimi nafanikiwa. Kuna laana, laana kama ina sababu itakupata. Na itaanza kufanya kazi utashangaa. Ndio wale wao wanashangaa mtu alikuwa na mali amekufa, hajapita hata miaka miwili mali yote ilishapotea. Jiulize hii mali ilikuwa ina nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamuwaonaje? Miaka miwili mtu alioacha ameenda kuhangaika. Kwani ameenda kuhangaika haraka na mali ilikuwa kubwa? Sasa sisi tunaanza kujifanya najua mwenye naye alipokufa wakashindwa kuitunza. Sio wameshindwa kuitunza. Kuna laana pia humu zinaendelea. Unashangaa zile ni kama hazishikiki tena. Zinateketea, zinateketea, zinateketea. Unashangaa muda siku sio nyingi watu wameshaanza kuomba vibarua. Unashangaa hii ndio maana yake hebu. Utukufu. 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 Kwa hiyo matatizo yanayokuwa yanatuandama, tuna haki zote za kumwomba Mungu aturehemu kwa sababu sisi hatukuhusika, haijalishi watu walifanyaje, walihusika. Amen. Kwa sababu ni ngumu, ina maana kama Kaini hata akitokea mjukuu bado mjukuu anakuwa ni Kaini. Si damu ile ile. Ni damu ile. Kwa hapo ndio kunahitajika msaada wa Mungu kidogo. Ili Mungu atusaidie katika eneo hilo. Kwa sababu inakuwa ni damu ile ile. Inaendelea kutenda matendo yale yale, mambo yale yale. Hivi vitu ni vya kuvunja, mwana wa Mungu. Haleluya. Vya kukataa kwa nguvu zote na kwa imani yote. Tuko pamoja? Matatizo ya familia yanayoelekeana. Yanaelekeana. Yanaelekeana. Shida zinafanana. Zote zinafanana. Wewe kuja hapa familia moja ina wasichana 9. Wote wametoka kwenye ndoa. Wote. Na kwa kipindi kimoja 9 hapa. Hapa na tena hatuna muda mrefu. Niambie na wasichana 9 wote wanarudi nyumbani wote. Alafu wote wametoka kwa tatizo hili. Kwa sababu niliongea nao. Halo. Halo. Tuko pamoja, tuko pamoja. Wote walikuwa wanahisi kama wanataka kuchanganyikiwa. Unajua 9 ni wengi. Lakini mama alikuwa amezaa kwa kweli. Wasichana 9 wote wametoka kwenye tatizo, wametoka kwa sababu ya tatizo moja. Hiyo ni hali ya kawaida. Huyo ni huyo. Bado lini hapa? Leo Jumanne, lini Ijumaa, bado nilipokea mtu hapa. Yeye na mabinti zake wangapi? Watatu, na wote wametoka. Yuko nao. Kwambia huyu ana miaka miwili, ana mitatu, huyu ana ngapi? Kwa hiyo nimeona niwalete hapa ili niwaoe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa unajua kuna kujifanya, mtu anasema unajua siku hizi ndoa za siku hizi hazitabiriki. Mengine matatizo ya kwenu huko. Sio kasema hazitabiriki, si kweli? Yaani mna matatizo ya kwenu huko hapo nasema hazitabiriki. Haleluya.
Amen. Tuko pamoja, tuko pamoja. Unajua mzazi unaogopa sana. Unaona watoto wako wote wanarudi hapa. Kwanza familia inaongezeka, bajeti inaharibika, na kama unajua mtu anayetoka kwenye ndoa anakuwa hana hela. Na bajeti inaongezeka na uchumi unapanda. Sasa unaangalia mzigo unakuwa mzigo. Mwingine anakuja na Petro na Juma, watoto wake anakuja na Kemi na nani? Wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nashangaa familia imekuwa ya watu 15 ghafla. Sasa mzazi unaangalia. Halo. Mzazi unaangalia, ulitegemea wakuletee supu. Sasa wameanza kula na dagaa zako. Halo. Amina, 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 amina. Wengine hapa wameshaanza kusema, unajua tuna mtu anaturoga, mtu hawarogi, ni matatizo yenu. Inawezekana nyinyi ni uzao wa Kaini. Sio kila kitu tunarogwa, mtu wa Mungu. Vingine vya nyumbani. Kwa mfano mimi nimezaliwa familia inayokunywa pombe sana. Yaani mimi ninywe pombe niseme wameniroga. Haleluya. Si familia yetu ilikuwa inakunywa pombe sana, ina wasomi na wote wameacha kazi, hakuna aliyewafukuza kazini, walikuwa wanaacha kazi wanakwenda kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nakuwa naelewa hapa nisema fulani ameniroga. Hakuna aliyeniroga. Itakuwa ni matatizo ya nyumbani pia. Halo. Utakapoilima ardhi haitakupa matunda na utakuwa mtoro duniani, mtu asiyekuwa na kikao. Mungu amelaani, amemaliza. Huyu akasema, Kaini akajitetea, akasema Bwana, adhabu ulionipa ni kubwa. Amina. Akasema adhabu ulionipa ni nini? Ni kubwa. Mstari wa 14, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Hata itakuwa kila nionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu yeyote atakayemuua Kaini atalipiziwa kisasi mara saba. Naipata mara saba yetu tena hapo. Haleluya. Bwana akamtia Kaini alama ili mtu amuonaye asije akampiga. Kwa hiyo kuna watu, haleluya, wewe utakiwa hata kurogwa. Wakuroge kwa nini? Wewe una alama ya kufeli tu kwenye maisha yako. Hata mchawi hawezi kuroga, hata akikuona tu anasema haleluya. Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Yaani wewe hutakiwi kuroga tu. Mungu alikuwa kumbe una hata alama unatembea. Mungu alisema alimwekea alama ili atakayemuona Kaini asimuue, asimpige. Kwa sababu huyu mwenyewe amepigikwa, amelaaniwa, amefanyaje? Wala. Sasa tatizo anamsema ile nani ile siku Konsolata jirani yenu ile kwamba ndo anakuroga kuroki. Zingine ni alama tu mko nazo. Haleluya. Amen, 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 amen. Naeleweka vizuri, sieleweka? Mengine mna maalama mnatembea nayo. Utawabeba watu fulani ananiroga, hakuna anayekuroga, fulani ananipiga vita kazini. Yaani kumbe alama ya kwenu utakiwa kufanya kazi kafanikiwe. Kwa unapokuwa kazini kama unaona wala wakupigi vita, ile ni tatizo la kutoka nalo na kutokea huko. Halo? Damu uliyoimwaga ardhini iko inawatesa wengine. Kwa sababu watoto wako watazaliwa wajui hiki wala kile, wanashangaa hivi, mbona baba mambo yanakuwaga hivi? Mbona tunapokwenda mambo hayafanikiwi? Kumbe kuna mambo yako kwenye familia. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Sema Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, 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 nakataa maagano na lahana za kifamilia kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichofanyika kwenye familia na kikataa kwenye maisha yangu na kwenye uzao wangu, damu yako Yesu, simama, damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, ikanitakase, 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 ikanitakase mimi na kizazi changu, mimi na kizazi changu, mimi na kizazi changu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natakasa mimi, najitakasa na kizazi changu. Roho zinazotembea tunakataliwa, roho zinazotembea juu yangu mimi na juu ya uzao wangu, kufanya mambo yanaharibika, kukosa watoto, kwa jina la Yesu. Bwana wangu unitakase, unitakase. Nenda ujitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya Yesu.
Shakate balasi. Oh, Zalo shalabo. Viriri bihasha.